Ameyasema hayo wakati akihutubia katika hafla ya ufunguzi wa ghala la kuhifadhia nafaka Ole Dodeani, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Aidha, Bi Tabia amewataka wasimamizi kusimamia na kulitunza ghala hilo ili malengo ya serikali yaweze kufikiwa. Hata hivyo, ameipongeza Wizara ya Kilimo kwa kusimamia vyema ujenzi wa ghala hilo hadi kukamilika, sambamba na wakandarasi wa ujenzi kuonesha uaminifu kukamilisha jengo hilo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea kuimarisha na kujenga miundombinu mipya ya kuhifadhia mazao ya chakula kwa lengo la kuwa na uhakika wa upatikanaji wa chakula kwa wakati, kulinda afya ya jamii na kuimarisha biashara ya mazao. Sote tunatambua kwamba chakula ni miongoni mwa mahitaji muhimu kwa maisha ya binadamu na ustawi wa maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Akitoa taarifa juu ya mradi wa ujenzi wa ghala hilo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Ndugu Alhamis Juma, amesema uwepo wa maghala hayo utasaidia kwa kiwango kikubwa cha kuboresha jamii na kuinusuru sumukuvu.
Ghala hili limejengwa na serikali kupitia mradi wa kudhibiti sumu kuvu Tanzania TANAPA ulioanza mwaka 2019 na mradi unatarajiwa kumalizika Mei mwaka huu wa 2025. Hata hivyo, maghala mawili na Unguja na Pemba yote imekamilika hata kabla ya mradi mwingine kumalizika.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, ndugu Rashid Hadid Rashid ameeleza.
Ameweza kutujengea miundombinu ya umwagiliaji maji katika mabonde ya Mlembele, Bujini na sehemu nyingine za hapa Dodeani ziko zinaendelea vizuri. Nimpongeze sana.
Watumishi wa kilimo kwa pamoja wote wanafurahia. Ni majengo ya kisasa yaliyo bora baba anatujengea.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulidi Hamisi.